Maana tumeshawahi hubiriwa kwamba huo mji Bwana, huo mji mtakatifu ni mji wa dhahabu, sijui wa nini. Alafu anasema kwamba Mungu mpaka saa hii bado anaujenga huo mji. So tuliaminishwa bado unajengwa mpaka saa hii. So akishaumaliza kujenga sasa ndiye atakuja kutuchukua. Sasa wewe unajuaje kwamba bado anajenga? Na utajuaje atakapokuwa amemaliza kujenga? Haleluya. So maskani yameshajengwa, Kristo ameshafufuka. Kama Kristo ameshafufuka, maana yake maskani yako tayari. Haleluya. Maskani ya Mungu yako tayari pamoja na wanadamu. Huyu Yohana tu kuna mahali anasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. So tunajifunza kwamba siku za mwisho ni utimilifu wa ahadi ndani ya Kristo. Siku za mwisho ni utimilifu wa ahadi. Siku za mwisho. Ukisikia Biblia inasema saa ile ama saa ya Bwana ama siku ya Bwana. Saa ya Bwana, siku ya Bwana ama saa ile ni saa inakuja na ipo, anakuwa na ama siku za mwisho, manake ni utimilifu wa ahadi. Utimilifu wa ahadi ni Kristo kufufuka na kutukuzwa au kuingia katika utukufu wake. Na Kristo kuingia katika utukufu wake ni kwamba ametukuzwa ndani ya mwanadamu. Ameingia, anaketi, ameketishwa katika mwanadamu. Ndio Kristo kukaa katika utukufu wake. So anakaa mahali alipokusudiwa. So siku za mwisho mtu anakuja anakuambia, hey, watu wa Mungu jihadharini. Siku za mwisho siku za mwisho hizi ni siku za mwisho. Na ukiangalia kila anakufundisha kuhusu siku za mwisho ni kwa sababu anaona corona, matukio, machanjo, Niliwaambia kuna siku niliwaambia kwamba Tanzania, wenzetu wa Tanzania wana kibarua cha kufanya. Hiyo tu siku niliwaambia ni kuna grupu moja niko nalo kwa watu wa Tanzania kule, kwa watu wa ndugu zetu wa Tanzania. Mtu akatuma, ningeitafuta ungeshangaa, unless sijui niwatumie tu kwa WhatsApp. Alizungumza kwamba yaani ni kama tahadhari, sijui ilikuwa ni grupu la Msee wa Neema sijui. Alizungumza kama yani tahadhari kali mno. Na akafafanua mambo ya chanjo na corona na mambo ya 66. Na unajua ni mtu ambaye anafundishwa neema, lakini amechanganyikiwa tu, bado anaona kwamba chanjo anahatarisha watu na anasema nao wakawe kwa wengine. Watu wao ni siku za mwisho. Chanjo hili ni 666. Watu wana hofu sana. Wanakimbishwa na machanjo huku kwamba ni 666, huduma namba sijui 666 na kadhalika. Haya machanjo ni vitu vimekuweko tu vikitukia kutoka nyuma. Na kulikuwa na wahubiri walitishia watu hivyo. Wakamaliza nanga wakaondoka na wengine wanakuja hivyo hivyo. Haleluya. Matukio hayataisha duniani kama bado uko duniani. Hata corona itaondoka tu, utaona matukio mengine yamekuja pia. So ni vitu vitakuwa vinaonekana katika mazingira haya. Tutaviona kama bado tuko kwenye mwili huu. Hautaepa. Niambia mtu kama hutaki kuona, Niambia mtu kama hutaki kuona matatizo, ni wewe kuondoka tu kwenye mwili, matatizo yameisha. Lakini kama bado uko kwenye mwili, matatizo hayatawaisha. Utayaona. Ni mambo uta experience katika haya maisha. Haleluya. Kama kwa Facebook nina watu kadhaa, yani kuna ma friends kwa Facebook bwana, ni matanga tu. Naona matanga tu. Mwingine mume wake amekufa, alipata ajali, ameacha watoto. Huyo mama ana kilio cha ajabu. Mwingine unasikia ni dada yangu. Mwingine hata jana nimeona ametengeneza grupu pia, mume wake, ndugu yake amekufa. So kuna wakati nimeshaiambia mtu kwamba ukitaka usifiwe, yani ukitaka mtu yani kutofiwa na mtu, Kama utaki, yani kama utaki kutofiwa na mtu, manake ni wewe utatangulia kuondoka ndio utaona. Haleluya. Lakini kama unaishi hapa duniani vitu tutaona.
Ni vitu utaona, by the way utaona. Ni vitu utaona. Utaviona vikifanyika. Unless kama hutaki kuviona ni wewe utangulie. Maana ukitangulia sasa umeachana na hizi stories za duniani. Paulo anasema maskani yetu hapa duniani Bwana yanachakaa. Lakini tuna heri kwamba tunayo maskani ambayo hayajafanywa kwa mikono. Yaani tunayo maskani ambayo ni mapya. Maskani ambayo yanadumu milele. Lakini maskani tulio nayo katika mwili huu au maskani unayoona katika mwili huu wa nje, utu huu unaoona nje ni utu unaoharibika. Haleluya. Unachakaa, unaharibika, unaishiwa nguvu wakati mmoja. Wakati mwingine unalala vizuri, unaamuka bana, unashangaa kwani nililalaje? Nilala tu vizuri. Unalala hata kutembea ni ngumu. Maskani ya hapa duniani, huu mwili huu unauona huu, ni kawaida za huu mwili. Maana hata vyakula unavyolisha huu mwili haviwezi stahimili huu mwili kukaa kama uko mzima kila wakati. Unakula vitu vya ajabu ajabu, si kweli? Si kweli. Makemiko, unakula vitu vinachanganyika katika huu mwili ambavyo ni vya, yani hata mwili huu kweli Mungu alijaribu kutengeneza mwili vizuri. Unastahimili by the way. Wakati mwingine unafika mahali unashindwa, unakuwa mdhaifu. Haleluya. Lakini hata unapokuwa mdhaifu, penda kujitazama katika utu wako wa ndani. Haleluya. Maana katika utu wa ndani kila wakati unakuwa mpya. Utu wa ndani hautakufa, hautachakaa, hautakosa, hautaisha. Lisha mtu wako wa ndani. Haleluya. Uwe strong. Uwe strong na thabiti katika mtu wa ndani. So utimilifu siku za mwisho manake ni utimilifu wa ahadi ambaye ni kufa na kufufuka kwa Kristo. Haleluya. Kufa na kufufuka kwa Kristo pamoja na kutukuzwa kwake. So anapoongelea Yerusalemu wa mwilini, kuna Yerusalemu wa mwilini na kuhusu ujenzi wake, au anapokuwa anaongelea mambo ya Sayuni, anapoongelea Sayuni au Yerusalemu wa mwilini, anakuwa anaongelea kitu cha rohoni. Anakuwa anaongelea kitu cha rohoni. Ukiona Sayuni unajua anaongelea kitu cha rohoni. Yerusalemu wa mwilini alikuwa anaashiria Yerusalemu wa mbinguni au Yerusalemu kitu cha rohoni. Haleluya. Yerusalemu wa mbinguni ni Kristo ndani ya mtu, manake makao ya Mungu kuwa kwamba yamekamilika. So anazungumzia Yerusalemu kama makao ya Mungu. Swali, yani wana wa Israeli walijua kwamba Mungu anakaa Yerusalemu. Wana wa Israeli walijua kwamba Mungu anakaa Yerusalemu. Lakini swali la wana wa Israeli walijua Mungu anakaa Yerusalemu katika hekalu ambalo Sulemani alikuwa amelijenga. Haleluya. So na walilithamini lile hekalu sana, wakafanya sadaka kule za kuchinja na kadhalika. Patakatifu kwa patakatifu, huko ndio Mungu alikuwa anakaa. Lakini swali linabaki kwamba je, Mungu alikaa huko? Nafikiria ndio ujue Yerusalemu ndio ilikuwa ni mahali ambapo watu walikuwa wanaenda kuabudu. Yerusalemu watu walikuwa wanaenda kuabudu. Wanatoka kwa mataifa mengine wanakusanyika Yerusalemu kwa ajili ya kwenda kuabudu kule. Haleluya. Kama mama Msamaria anaambiwa kwamba kuna wakati saa inakuja na saa iko, watu wataenda kule tena. Haleluya. Maana huko ndio watu waliona Mungu yuko. So tunaposoma mitume wanafafanua kwamba Mungu hakukaa huko. Stefano anasema Mungu hakukaa ndani ya hilo hekalu. Haleluya. Mungu hakukaa katika hekalu lililokuwa limefanywa na mikono. Haijalishi walitumia milioni ngapi, Mungu hakukaa ndani yake. Mungu hakukaa. Na pia Mungu hakai Sayuni. Mungu hakai Sayuni wa mwilini. Waebrania Hebrews 12:22-23 tusomee. Waebrania 12, Waebrania 12 22 na 23. Anasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni. So anaposema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni, hana maana ya Sayuni wa mwilini. Kunayo Sayuni kweli, Sayuni iko ya mwilini, lakini hapa azungumzii Sayuni ya mwilini. Nanyi Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni, mlima Sayuni huo na, anasema na mji wa Mungu aliye hai. So mlima Sayuni ni mji wa Mungu aliye hai. So maana yake hii si Sayuni ya mwilini. So anasema kwamba Yerusalemu wa mbinguni. Yerusalemu wa mbinguni. So kuna Yerusalemu wa duniani na kuna Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika. So Yerusalemu wa mbinguni ndio Yerusalemu wa mbinguni ndio anazungumzia kama Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi, elfu nyingi. So Yerusalemu wa mbinguni anafananisha Yerusalemu wa mbinguni na jeshi la malaika elfu nyingi, alafu anasema mkutano. So Yerusalemu wa mbinguni ni mkutano, ni mkutano mkuu, ni mkutano mkuu na kanisa la wasaliwa wa kwanza. So huyu Yerusalemu wa mbinguni ni mkutano, huyu Yerusalemu wa mbinguni ni mkutano mkuu na mkutano mkuu ambao ni kanisa la wasaliwa wa kwanza. Huo mkutano mkuu aliona ni kanisa la wasaliwa wa kwanza. So si mkutano mwingine, ni mkutano wa waamini. Ni mkutano wa waamini, mkutano mkuu. Huo mkutano mkuu ni kanisa la wasaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, walioandikwa mbinguni. So Yerusalemu wa mbinguni ni, tutasema kwamba Yerusalemu wa mbinguni ni kanisa la wasaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Alafu anasema na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki. So kanisa la wasaliwa wa kwanza ni roho za watu wenye haki waliokamilika. Sio kama umenielewa, waliokamilika. Haleluya. So Yerusalemu wa mbinguni ni kanisa la wasaliwa wa kwanza ambao ni roho za watu waliokamilika. Haleluya. Maandiko yanasema aliyeungwa na Bwana anakuwa roho moja na yeye. So anapozungumzia Yerusalemu wa mbinguni ni kanisa la wasaliwa wa kwanza. Ni mkutano mkuu. Ndio Yohana anakuja anasema kwamba aliona watu wengi sana. Aliona makabila, mataifa, lugha, mkutano ambao hata huwezi hesabika, watu wengi mno. So wanaoingia katika uzima si watu wachache, ni watu wengi sana. Si vile tuliambiwa watakaoingia ni wachache sana. My friend, wale wanaingia ni wengi, huwezi hesabu. Mimi nashuhudia kwamba wanaoingia au wale ambao tayari wameshaingia na wale ambao wanaingia sasa leo hii na wale wataingia kesho na siku zijazo ni watu wengi mno. Ukisema wanaingia wachache, na maana shetani ana nguvu, unakuwa unamtukuza shetani. Kwani Mungu hana nguvu? Afe msalabani alafu waingie wawili?
Mpaka kuna wengine wanasemanga ati viti ni 12 na hazitajaa.
Ati viti ni 12 na hata asitajaa. Bwana, wale wanaingia ni wengi sana. Wale wanaingia. Unajua shida ni kwamba watu wanaona wokovu kuwa mgumu na wanafundisha wokovu mgumu sana. So huo wokovu mgumu unadhihirisha kwamba watu hawataingia, lakini Bwana, wokovu ambao tunaujua ndani ya Kristo, Bwana, ni kitu rahisi sana. Ni kuamini tu.
Ni ya wachache waliokubali kutubu.
Ati ni wachache waliokubali kutubu. Mimi nasema ni wengi waliokubali kutubu. Haleluya. Maana kile Yohana aliona, hakuona watu wachache, aliona watu wengi mno sana, watu wengi mno.
Anasema baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao
Very good, very good. Baada ya hayo nikaona
natazama mkutano mkubwa sana
mkutano mkubwa sana.
ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu,
Yohana aliona mkutano mkubwa sana ambao hakuna hata mtu anaweza kuhesabu.
watu wa kila taifa,
Alafu hapa yeye anasema mkutano mkubwa ambao hata mtu hawezi hesabu. Alafu wewe unaanza kuhesabu kwamba nimeona leo kwenye ndoto watu watatu tu ndio waliingia dunia mzima. Wewe unahesabu vipi na anasema hata mtu hawezi kuhesabu? Hizi ndoto zilitukujia kitambo. Unaona tu mtu mmoja anafanikiwa.
Alafu nakuta kanisa lina watu 1,000 nawaambia, yaani kwa hili kanisa letu na washangaa. Alafu naanza kutondokwa na machozi. Unasema ndoto yenye Mungu amenionyesha imenishangaza sana. Yaani nimeona tu mtu mmoja ndiye alienda. Lakini nani yeye alienda? Mchungaji ama nani? So ukituambia hivyo, una maana kwamba sisi wenye tuko hapo wote yaani hatujaamini bado. Endelea kusoma hapo. Amenifurahisha.
Baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa
Watu wa kila taifa. So makabila, jamaa na kumbe hata Wamasai wanaokoka, Waislamu wanaokoka.
na kabila na jamaa na lugha,
Yaani hakuna kabila haitaokoka. Kwa kila makabila watu wanachomoka mbio, wanapokea wokovu.
wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe
Wamefikwa, yani anaona kabisa watu wakiwa wameshafaulu kuingia. Hebu angalia wakati yeye anaona. Angalia wakati anaona na angalia kipindi cha yeye mpaka leo hii. Ni wangapi wameongezeka kule? Ni wengi sana. Na kule bado tuna safari ya kwenda. Ni wangapi? Watu wanaokoka wengi.
meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
So tumeufikiria mlima Yerusalemu wa mbinguni. Yaani tumesha fanya nini? Tumesha ingia katika maskani yetu. Tumeingia katika maskani yetu ndani ya Kristo Yesu. So amesema mumeufikiria. Maanake kuufikiria ni utimilifu tayari, sio future. Maana alisema mumeufikiria, hajasema kwamba mtaufikiria wakati fulani. Mumeufikiria maanake ni kitu tayari mumeshafika. So muamini amekwisha fika. Amekwisha fika. Amekwisha fika. So ndani ya muamini kuna utimilifu wa ahadi ya Mungu. Ndani ya muamini tayari kuna utimilifu wa ahadi ya Mungu. Yerusalemu wa mbinguni maana yake ni mtu ndani ya Kristo. So roho za watu wenye haki waliokamilika wanapatikana ndani ya Yesu Kristo. Ndio tukisoma 2 Corinthians chapter 5:17 inazungumza kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa ni kiumbe kipya, manake anakuwa amekamilika katika Kristo Yesu. So ni roho za watu wenye haki waliokamilika, hao wanapatikana katika Kristo Yesu. So ukisoma Ufunuo ukaona kwamba ni mambo yatakao kuja mbele yetu, basi wewe jua umeliwa kabisa. Ukisoma Ufunuo na uone kwamba ni mambo ambayo yatakuja mbele, umeliwa kabisa. Yohana aliona utimilifu. Yohana aliona utimilifu wa haki ya Mungu. Aliona utimilifu wa haki ya Mungu kutimilika ndani ya Kristo, ndani ya waamini. Yohana aliona utimilifu wa Mungu, utimilifu wa haki ya Mungu kutimilika ndani ya Kristo, ndani ya watu. So mambo yaliyoandikwa kwa Ufunuo ni mambo yaliyotokea, mambo ambayo yametokea. So wewe ukiona sita sita hizo masita sita, alafu unasema kwamba mpinga Kristo anakuja. Unaona sita sita unasema mpinga Kristo anakuja. Atatokea mbele. Elewa, huyo Yohana anasema kwamba mpinga Kristo wamekwisha kuwepo. Haleluya. Akiandika wakati ule yule First John, anazungumza kwamba wamekwisha kuwepo. Lakini cha kushangaza pia Yohana akiandikia kanisa aliwaambia kwamba mmesikia kwamba mpinga Kristo yuaja. Alafu anawaambia kwamba amekwisha kuwepo ama yuko tayari. So walikuwa pia hao walikuwa wanaambiwa kwamba atakuja, lakini anawaambia hapana, si atakuja, yuko. Haleluya. Yuko tayari. So kama Yohana anaandika ni miaka ngapi ile aliandika mpinga Kristo kama wako tayari? Na hakusema ni mmoja, ale wanaoita wapinga Kristo. So mpinga Kristo si mmoja, ni wengi.
Wapinga Kristo ni wengi, ni wengi. So wako kuanzia wakati ule wako mpaka leo hii wako. So si swala la kutuambia kwamba ni akina Obama na akina Osama na akina Bob. Walikuweko tu kuanzia kule kule. So nataka niwaulize, kama Yohana anasema wapinga Kristo amekwisha kuweko wakati ule akiandika, Obama alikuweko wakati ule? Hata Bob alikuweko wakati ule kweli? Nani mwingine? Osama. New World Order ilikuweko kweli wakati ule? So ni tunasoma pia Joshua anaendelea nalo la mpinga Kristo, nafikiri atasiti kuchambua sana kuhusu hiyo. Wakorintho hiyo tulisoma 2 Corinthians chapter 6:17 inasemaje? 6:17 inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. So tokeni kati yao ni manake to not relate with unbeliever, to not relate with unbeliever. Yani ukiona asiamini usianze kuwasa mambo ya, for example, unaona asiamini unawasa ndoa, si jambo nzuri, si jambo nzuri. Si ana maana ya kwamba mjitenge na wao kwa namna ya mambo ya hapa tu, ya mambo yetu ya kawaida. Kuna mambo tunafanya kazi pamoja na wao, mnaishi na wao kwenye maplots hivyo hivyo, mnaenda supermarket moja. So hakuwa na maana kwamba waamini waende watafute mahali pa kukaa peke yao. Hapana.
Hata kuna hii mahali, kuna hii Paulo anazungumza hapa 1 Corinthians 5 kuanzia 9. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii,
Lakini akianza unaweza fikiria anasema kabisa msichangamane na wao, lakini anakuja anarekebisha haraka.
au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Kama mnataka kwamba msichangamane na wao kwa namna kwamba hatutakaishi na wao na nini, itabidi mtoke duniani. Na Yesu alisema siombi kwamba watoe duniani humu au ulimwenguni humu, bali walinde. Haleluya. So ni hakuwa na maana kwamba
Tusipatikane kwa hii shughuli pia.
kuna shughuli tuna wewe unaenda hospitali, kwani unaweza enda hospitali ya unbeliever, unaandikwa na unbeliever, anakuandika kazi, anakulipa mshahara, si ni kweli? So hakuwa na maana ya hiyo. So for example, ukiona mwenye asiamini na unaanza kumtamani kwa habari za ndoa, wewe unajua tu vizuri kwamba umeingia kwenye mtego. Hata kama ako sawa saa hiyo, lakini umeingia kwenye mtego mwenyewe, umejiingiza. So badala ya kuwahubiria wasioamini Injili, wewe unaanza kuwa na tamanio la mambo ya mwilini na kuwa si Paulo huwa hajasema si jambo nzuri pale, si jambo nzuri hilo, takuwa taleta shida baadaye. So namba 18 anasema nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu. So Mungu anakuwa ni baba kwetu. So ndio mara mingi tunaomba kwa baba yetu. Nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa watu wangu. Mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. So number 18 alikuwa anafanya nini? Ilikuwa ni ahadi ya Mungu kukaa ndani ya muamini au ndani ya mtu. Namba 18 ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Anasema nitakuwa baba kwenu, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Hiyo ahadi zimeshatimia. Zimeshatimia. Hizi ni Luka za manabii kwamba Alivyokuwa anazungumza katika manabii kwamba nitakuwa, nitakuwa, maana yalikuwa ni mambo ya baadaye yatatokea na yameshatokea tayari. Mungu amekuwa baba kwetu. So ilikuwa ni ahadi ya Mungu ya kukaa ndani ya mwamini. So vitabu vya kale ni Injili ikielezea anayeamini na asiyeamini. Vitabu vya kale vimezungumzia Injili, vimezungumzia kwa anayeamini na asiyeamini. So Injili tunajua ni Kristo. So vitabu vya kale vinahusu Injili, na hiyo Injili tunaona katika Injili inapotangazwa ni tunapata pale hukumu inapatikana. Injili ikihubiriwa kunakuwa na hukumu ya anayeamini anapatikana na asiyeamini. So huwezi sema kwamba mtu hajaamini kama Injili itahubiriwa, lazima kuweko na Injili. So vitabu vya Agano la Kale vinahusu Injili, na katika hiyo Injili wanapatikana wanaoamini na wasioamini. Maana pasipo Injili hakuna mtu anaitwa asiyeamini. Mpaka Injili kuweko ndio asiyeamini akuweko na anayeamini akuweko. Ukisoma John chapter 3:16 kuendelea, anazungumza mambo kama yale. Asiyeamini amekwisha hukumiwa na anayeamini huyo ameokolewa tayari. Ameokolewa tayari. So vitabu vya Biblia vimetegemeana. Vitabu vya Biblia vimetegemeana. Hakuna kitabu ambacho kinajisimamia chenyewe. Vitabu vya Biblia vimetegemeana. Elewa, tuko kwa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, tunachambua Mwanzo. So unaposoma kitabu cha Mwanzo, ukisoma tu kitabu cha Mwanzo au unaposhika Biblia yako, kila kinafaa kiingia kwenye akili zako ni kwamba vitabu vinafanya nini? Hakuna kitabu kinajisimamia chenyewe, bali vinategemeana. So ukishika Biblia yako, hicho ndio wazo liingie. So ukiona Musa anazungumzia miti, ukaanza kusema sasa hii miti ilikuwa inasimamia nini? Unaanza kutafuta kwenye mawazo. Elewa tu vitabu vinategemeana. Kama amezungumza miti, ukienda kwingine utakuta hiyo miti imetafsiriwa na mwandishi mwingine. Haleluya. So vitabu vya Biblia vinategemeana. Musa alipokuwa anafanyaje? Anawakataza watu kutokula baadhi ya wanyama. Tunaona kwamba ilikuwa ni kwamba waepukane na mafundisho mapotofu. Waepukane na mafundisho mapotofu ambayo ni vitu najisi. Mafundisho mapotofu ni sumu katika moyo wa mtu. Mafundisho mapotofu ni sumu katika moyo wa mtu. Na Paulo kwa Timotheo pia alimwambia Timotheo kwamba aepukane na wanaofundisha watu wasile baadhi ya vyakula. Kuna watu wanaambia watu wasile baadhi ya vyakula nini na nini. So manake Musa hakuwa anazungumza kuhusu vyakula kwamba kweli usikule nguruwe. Alikuwa ni lugha ya picha kuashiria watu wasifanye nini, waepukane na mafundisho ambayo yatawafanya waone kwamba Mungu afanye nini, waone kwamba Mungu si mwema. Maana kuna mafundisho yanafundisha kwamba Mungu, unajua ukisema Mungu anaua ni kwamba hana rehema, Mungu si mwema. Mungu hana fadhili. So nikipata mambo kama yale, kama mambo wanaona mara mingi nasikia kwamba wapikwe, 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 maadui zako wapikwe. Haya, alafu nasikia Mungu anawafedhehesha, Mungu anawapika na wewe wapike. So unakuwa kwamba unajaribu kufundishwa injili nyingine kwamba huyu si Mungu mwema. Sasa mimi nashindwa ukisema Mungu awapika, wewe ndio uko mzuri kuliko hao. Ha? Unakuwa umeleta matengano kati ya watu. Ukihubiria watu kwamba wapike wengine kama maadui, unaleta uadui mkubwa kati ya watu na si jambo nzuri. John chapter 1:1 inasemaje? Wapike kabisa, wamekusumbua, wamekutaabisha. Kwani mtu ukipitia yaani tukipitia kashida kidogo, ati kuna mtu ako behind yako kashida. My friend, kama umeamini alafu ukipitia hali fulani unaanza kusingizia mtu, unakuwa bado na unahitaji fundisho. Mambo unayoyapitia ni kawaida kwa watu wote waliomo duniani. So ukianza kuambiwa ho, mtu amekutembelea, ulipeana pesa wapi, ndio sababu una hela, sijui ulifanyaje, mtu amekulaani.
So unakuta kwamba unaanza kuchukia watu bure. Hufai kuchukia watu. Hufai kuchukia watu. Ni maisha ya kawaida kwa kila mtu kama uko hapa duniani. Ha? Umegonjeka kidogo, lazima mtu amehusika ndani. Mtu amekufa, unasikia mtu anahusika ndani. Haya, ajabu tu. Ajabu sana. Na Yesu alisema kwamba kazi ya shetani kuiba, kuchinja, kuharibu, si mambo kama yale. Manake ni kazi ya shetani hiyo anafanya katika hiyo ya watu. Ako behind katika mauti.
Kama kwa ploti pusi tu inatembeanga ya black boy.
Okay?
Sema pusi imetembeanga tu ya black, kila mtu analalamika, boy, hii ni pepo, sijui nani anafuga. Pusi tu.
Yaani una pusi wako tu mzuri kwa nyumba, unaanza kusikia bwana, huyu pusi kama jini huyu.
Pusi mzuri, eh.
Kama jini.
Na ni pusi tu ina
Pusi tu mzuri anaitwa majini ama mapepo.
eh, hii ni pepo pepo.
Kwanza pusi ukimwangalia usiku, macho yake inakuanga inaangalia tofauti.
Eh, macho macho.
So kama unaamini hivyo bwana, hata hawezi kaa karibu. Pusi analia mlio mwingine hivi, alafu unasikia
Hizi za Nairobi.
zinaashiria mtu kukufa.
Eh,
Na kweli ukiamini hivyo unaanza kusikia vitu kama hizo.
ukiamini anakufa by the way, eh, anakufa.
Ndeka analia tu kwa nyumba, yule hoho, yule mnamjua yule ndeka analianga nyumbani yule kwa mti yule.
Bundi bundi.
Na yule pundi akianza tu kulia, imani ya watu inashuhudia kwamba raundi hii, raundi hii.
Kuna mtu anakufa na ni ukweli.
Na imagine kwa sababu ya hizo beliefs mbaya, shetani anafanya kazi katika hizo beliefs mbaya, na kweli unasikia mtu ambaye ni mkongwe ametimuka mbio.
Eh, eh. Ama hata miti kubwa ianguke na unasikia wawa kuna mtu anakufa.
Imani za ajabu sana. So mwana wa Mungu unafaa wewe tofauti, fikiri tofauti. Anasemaje? 1:1 John.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
So anaposema hapo mwanzo, amesema hapo mwanzo kulikuwako. So anaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, anatumia neno kama logos, logos. Naweza andika neno logos. Yaani hapo mwanzo anaposema, yani anaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, hana maana hilo neno ndio Mungu. Anaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, hilo la kwanza, anaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, maanake anatumia hapo mwanzo kulikuwako neno, anatumia neno kama logos, yani hapo mwanzo kulikuwako na ujumbe. Andika